Lakini maybe nikuulize tu, by the way, huyu Shakilla alikuwa amediss sana Mejja hapa kwamba haifai akuwe katika ngoma zozote tu, ati hapa hakuwa anahitajika, hii verse was just useless, nini nini.
Ndio. It's true.
Unasemaje?
It is true. Ile kweli tu.
Ah,
I respect Mejja. Mejja ni msanii mkubwa sana, lakini katika kolabo, as far as collabos are concerned, hawezi kufit kwa any kolabo. Na kuambiaga kila siku, before you decide kufanya kolabo na msanii fulani, there are some things that you should, lazima kuna vitu fulani lazima uviangalie.
Mimi nimemkubali sana kwa hii collab yani.
Mi naona kidogo ukiangalia delivery ya Bensoul, eh?
Eh, aliingia pale, hakuna blend.
Alafu ukiangalia vile Mejja aliimba, naona kidogo haikunimekia sense verse yake. Hakuna exactly.
Ah,
Sasa katika collab lazima uangalie kwamba is it blending at the first.
eh, kuna chemistry.
Kitu kingine pia lazima uangalie pia voice synchronization.
Mm.
Hizi voice zenu zinapendana?
Mm-hmm. Zinawiana vizuri vile.
Because lazima pia voice zipendane.
Mm.
Alafu vile vile pia kuja kuangalia pia the message ile ambayo Bensoul alikuwa ana deliver katika wimbo, na ukiangalia ile message pia Mejja pia iliileta,
Eh. Mejja yeye aliingia ndani tu na akadive.
akadive na akatoka. So ali make sense by the way, Shakilla, ali make sense.
Eh, ali make sense.
Net si collabo yote ambayo itawaka kwa mpigo.
Si ndio?